Wanaishi katika mambo haya, wana macho ya roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusome Wafalme wa Pili 6:15. Na wala hawatikisiki. Naomba nisome hapa, ndio nilikuwa naelekea mwishoni kabisa wa somo langu.
Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio upande wao, walio pamoja nao.
Isha mstari wa 17.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona hapa, kumbe unapoishi maisha ya kuomba, unapoishi katika mambo haya, unapata neema ya kupata macho ya rohoni. Na ndio maana inapotokea jambo, wewe unaona ushindi. Wale ambao hawana macho ya rohoni hawaoni ushindi, wanaona kuishia hapo hapo. Na ndio maana unapomuona wana wa Israeli, Musa anawatamkia ushindi, maana alikuwa na macho ya rohoni, yeye anaona ushindi, lakini ambao wanaambatana nao hawaoni ushindi, wanaona kwamba tumekwisha. Na ndio maana ukiona mtumishi huyu alikuwa ni mtumishi ambaye anamtumikia Elisha, akatoka, ilikuwa ni asubuhi, akatoka nje. Alipotoka nje kuangalia macho haya ya nyama, akaona kuna jeshi kubwa sana limezunguka nyumba ile. Akasema leo tunakufa, leo tumekwisha. Sasa hajui ana mwamba yuko mle ndani, ni mwana maombi, amejaa nguvu ya Mungu, na kwa sababu amejaa nguvu ya Mungu ana macho ya rohoni. Anaenda kumwambia Bwana, sijui itakuwaje, hebu angalia ile jeshi. Anaogopa, anatetemeka. Mtumishi wa Mungu kwa sababu ana macho ya rohoni akabaki tu na mshangao huyu, akamwomba Mungu, Mungu hebu mpe yaani mpe kidogo tu, mfumbue tu aone kwamba wewe ni nani. Mungu alipofungua macho akaona kile kilima chote, kuna jeshi kubwa la Mungu la mbinguni limewazunguka. Baada ya kupata macho kuona. Na ndio maana wakati mwingine unapokuwa unaishi katika mambo haya, huwa unapata neema ya kuona mambo ya ushindi. Na ndio maana Elisha wala kutetereka, alikuwa na jicho la rohoni ambalo yeye alikuwa anaona ushindi. Lile jeshi lilokuwa pale alikuwa anaona la kawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusipokuishi katika mambo haya, tutamhuzunisha Mungu, tutamhuzunisha Roho Mtakatifu, hatutoweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Badala yake tutajikuta na sisi ni watu wa kulaumu, ni watu wa kuogopa. Jambo likitokea tunaogopa, tunaonekana kwamba tunashindwa. Kumbe Mungu yupo kazini, anatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana kuna jambo fulani unaogopa, unaogopa, unaona kabisa hili haliwezekaniki, au kuna mahali fulani unaona pameshindikana, lakini Mungu akikufunulia ukaona alichokuandalia, ungemshukuru sana, ungempigia makofi sana, ungemwambia kumbe naogopa tu bure. Mungu anakuwazia mawazo mema. Mungu ananiwazia mawazo mema. Shida iliyopo ni kiwango cha nguvu tulionayo, ni imani tuliyonayo, ni vile tunavyoona. Tunaona kwa macho ya nyama. Macho ya nyama haya ya kawaida yanaona kushindwa. Macho haya yanaonekana mambo hayawezekaniki. Imani ikishaondoka tunaona mambo hayawezekaniki. Lakini leo maneno ya Mungu yanasema endelea mbele. Mungu ametengeneza njia. Niombe tusimame. Niombe kikundi cha kusifu na kuabudu, tutamwabudu Mungu.
Kwenye wimbo ule mmoja unaosema MUNGU anatenda mambo makubwa kuliko tuwazavyo. Tutaimba wimbo huu wakati huo utakuwa unamtafakari Bwana, unamwambia MUNGU, naomba rehema yako nisaidie, nipe imani ya kuendelea mbele, nipe macho ya kuendelea mbele katika jambo hili ninalopitia, katika maisha haya ninayopitia. MUNGU wetu ni mwaminifu na MUNGU yuko mahali hapa kutusaidia, kunisaidia mimi na wewe ili tuweze kusonga mbele. MUNGU anatamani kutuona tunaendelea mbele. MUNGU anatamani kuona tunatamka ushindi katika safari tulionayo. Wapi ambapo mambo umeona hayaendi, tunaye MUNGU anayekuwazia mawazo mema. Tunaye MUNGU anayetenda mambo makubwa yanayopita fahamu zetu. Leo kwenye madhabahu yake, njoo mwambie MUNGU, naomba unipe nguvu tena ya kusonga mbele, naomba uniongezee imani na kunipa macho ya roho, nione ushindi kwenye hili jambo, nione majeshi yako makubwa yanavyonipigania katika jambo hili. Tafakari Bwana, ingia kwenye vilindi vya moyo wako, mtafakari Bwana, muone Bwana anaweza kwenye jambo hilo.